Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tumeokoka, ni kweli tunamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Shetani anapotaka kukupata wewe, ili shetani aweze kukupata, anakutoa mbele za Mungu. Anajitahidi kadri ya uwezo wake, kadri ya uwezo anakutoa. Na anapokutoa kwenye uwepo wa Mungu, mbele za Mungu, ndipo unapopata huo mkong'oto. Yaani wote waliopata matatizo, watumishi wa Mungu wote, shetani huwa anajitahidi, anaamua atafute mbinu ya kukutoa mbele za Mungu. Hebu tuangalie Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Nataka kufungua ufahamu wako, nataka kufungua mawazo yako uweze kuelewa. Somo letu, andika tu kwamba nguvu zilizojificha, nguvu zimejificha, nguvu zilizojificha, yote sawa. Mwanzo 3 mstari wa kwanza imeandikwa, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Unaona jambo hilo? Yaani shetani ameshindwa namna ya kumvaa Eva, ameshindwa namna ya kumvaa Adamu. Anaamua kutumia mbinu anazozijua, anaamua kutumia nguvu kwa namna yake. Hebu twende mpaka 24 hapa. Sogea mpaka 24. Hebu tusome wote pamoja 24. 1, 2, 3, twende.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huku na huku.
Ehe. Ehe. Amina. Amina. Akaweka makerubi na upanga unaogeuka huku na huku. Lakini naomba nikupe siri moja. Tunasahau kwamba wakati mwanadamu anawekwa kwenye bustani ya Edeni, shetani alikuwa ameshatenda dhambi tayari. Hebu mwambie jirani yako, wakati mwanadamu anawekwa kwenye bustani ya Edeni,
Wakati mwanadamu anawekwa kwenye bustani ya Edeni,
shetani alikuwa ametupwa hata nchi pamoja na jeshi lake.
shetani alikuwa ametupwa hata pamoja na jeshi lake.
Ufunuo 12 mstari wa 7. Ufunuo 12 mstari wa 7. Ufunuo 12 ni mwisho wa Biblia yako kabisa. Ufunuo 12 na mstari wa 7. Ninaomba tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Ehe.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio. Ndio.
Yule joka naye akapigana nao kwa
Ehe. Ehe.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ehe. Mahali pao shetani pamoja na wale malaika zake hawakuonekana tena mbinguni, wakawa wametupwa. Sasa nataka tu usaidie kwenye ufahamu wako kwamba shetani alifanya makosa, alitenda dhambi kabla ya kuwekwa Adamu na Eva kwenye bustani ya Edeni, bali akawafuata. Lakini lengo kubwa alienda kuwadanganya ili watoke kwenye uwepo wa Mungu.
Eva akaambiwa eti mtakuwa kama Mungu, wakala lile tunda. Alipokula tunda akatoka kwenye uwepo wa Mungu, tukawa kwenye matatizo kama unayoyaona. Shetani hawezi kukushambulia uliye kwenye uwepo wa Mungu, hawezi. Anachofanya kazi akutoe kwenye uwepo wa Mungu uondoke, ili aweze kukushambulia. Tukisoma tena, angalia Kaini na Habili. Kaini na ndugu yake Habili. Ndugu yake akamwambia twende uwandani, yaani amtoe mbele za Mungu, twende uwandani. Amefika uwandani akamwinukia akamuua. Yaani hakuna anayeweza kukushambulia mbele za Mungu mpaka utolewe kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Hebu mpigie Yesu makofi. Huwezi kushambuliwa. Na ndio maana mara nyingi umekosa nguvu za kuomba. Maana yake shetani anakutafuta utoke kwenye uwepo wa Mungu ambao unaomba kila siku, unakunyima, akuweke pembeni aweze kukushambulia. Ukiona umekuwa mzembe kwenye kuomba, tayari jamaa anakuvuta utoke kwenye uwepo wa Mungu ili aweze kukushambulia. Ukiona unapata hasira, ukiona hupendi kuja kanisani, ukiona hupendi kusikiliza mahubiri, uwe makini sana kwamba huyu mtu anaanza kukuvuta utoke kwenye uwepo wa Mungu apate nafasi ya kukushambulia. Watu wengi walioshambuliwa, watu wengi tuliopata matatizo, shetani anakutoa kwanza mbele za Mungu. Anapokutoa anapata nafasi sasa ya kukaa na wewe, ya kukushambulia, ya kuweka vitu vyake. Lakini kama uko mbele za uso wa Mungu, hana nafasi. Ninaomba hilo jambo uliweke moyoni mwako. Wote wote. Siku moja nikakutana na mtu mmoja, nikaongea naye, nikamwambia ninaona una miezi mitatu haujaja kanisani. Akaniambia, mchungaji, kusema ukweli, mlipoanzisha tu sadaka ya jengo ikabidi mimi niondoke, maana kila ninapotoka ni sadaka tu. Kuna watu wana mawazo. Tumpigie Yesu makofi. Sasa nikamuuliza, nikamwambia, sadaka ya jengo mbona haujapewa kwamba toa milioni? Ni wewe moyoni mwako 5,000, 10,000, 2,000 imekutoaje? Nimeona usumbufu tu niende kwenye kanisa ambalo halina michango kabisa. Anasema tena bila wasiwasi. Nikajua huyu ametolewa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaweza ukakaa hata nyumbani kwako usitoe sadaka, ukakaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, utaagiza soda, ndio sadaka yenyewe. Utanunua andazi, ndio sadaka yenyewe. Utaagiza maji makubwa, si ndio sadaka yenyewe? Hakuna eneo ambalo utakaa umetulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niliona huyu mtu ni wa kusaidia, hajajua kwamba shetani anamfuata. Hebu muulize jirani yako, uko salama? Hujatolewa kwenye uwepo wa Mungu? Unaweza ukawa mbele yetu lakini hauko kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa, unaweza ukawa uko hapa sasa hivi, uko vizuri tu, lakini hauko kwenye uwepo wa Mungu. Unawaza tu ifike saa 7 niende Mlimani City nikutane na yule boyfriend yule saa 7, saa 7. Yaani hapa tunaongea haya hayapo. Mtu mwingine anawaza duka lake. Yaani ile saa 8 ikifika ndio watu wengi sasa wanatoka kwenye mapumziko, nikafanya biashara hii. Haupo. Wewe unafikiri kutoka kwenye uwepo wa Mungu mpaka ubebe begani? Muulize jirani yako, mawazo yako yako hapa au tayari umeshatolewa kwenye uwepo wa Mungu?
Moja nimeona madada karibu 6 wanakuja kanisani. Ananiambia, mchungaji, mbona wenzangu wanaolewa lakini mimi siolewi? Nikamwambia, sasa unaolewa umewaona wanafanya nini mpaka wanaolewa? Yaani mchungaji, yaani ukimwangalia tu hata uso wake kama wa mbuzi, lakini ameolewa. Sasa nikamwambia hayo unayaangalia wewe, lakini ulimwengu wa roho baraka zake ziko wazi. Wewe unakuja hapa, tunasema unakuja saa 6:30 kanisani, alafu ile saa 7 unatoka, halafu unataka kuolewa. Mungu anakuangalia moyo, huyu kweli ana shida na mimi huyu. Saa 6:30 ndio unaingia kanisani. Tukishatoa sadaka ile saa 7, wewe huyo unaongea na si, nimeshatoka kanisani, uko wapi? Huwezi kufanikiwa kila jambo mpaka ujitoe. Pigie Yesu. Sema, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti. Habili, ninaomba Baba, nimegundua jambo kwa namna yako. Kuanzia leo mimi nasema shetani huna nafasi kwenye maisha yangu. Na kuanzia leo, ni kweli uliwadanganya Adam na Eva wakatoka kwenye uwepo wa Mungu, ukamwita na mwingine mtoto wao ukamtoa kwenye uwepo wa Mungu. Baba, ninaomba leo, ni kweli nimetenda dhambi kwa mawazo, naomba unisamehe. Ni kweli nimetenda dhambi kwa maneno yangu, naomba unisamehe. Ni kweli nimetenda dhambi kwa matendo yangu. Ninaomba Yesu Kristo, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Leo natoa tangazo kwa namna ya roho, narudi kwenye uwepo wa Mungu kwa sauti ya kwanza. Mimi narudi kwenye uwepo wa Mungu kwa sauti ya pili, narudi kwenye uwepo wa Mungu kwa sauti ya tatu, narudi kwenye uwepo wa Mungu kwa sauti ya nne. Baba, narudi kwenye uwepo wako kwa namna ya roho. Niko kinyume na kila roho, niko kinyume na kila nguvu za giza, niko kinyume na kila mifuniko. Leo narudi kwa namna ya roho, narudi kwenye uwepo wa Mungu, narudi kwenye uwepo wa Mungu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Yesu Kristo Nazareti, nishike mkono, nishike mkono. Nakataa kila sauti kutoka kuzimu. Ewe sauti ninayekusikia, kwa jina la Yesu naivunja sauti, naisambaratisha sauti inayokuja kwenye masikio yangu leo, naing'oa, nang'oa sauti kwa jina la Yesu, naing'oa sauti, naing'oa sauti inayonitesa, sauti ninayoisikia kwenye masikio yangu, hama leo, ondoka leo, niachie kwa jina la Yesu. Leo ninaomba, kila nikifunika macho na waona watu, wewe unayekuona, unayenifuata, ni mjumbe wa shetani. Achia mawazo yangu, achia akili zangu, achia. Nimekukataa, huna mamlaka kwa jina la Yesu. Amen. Naomba nikwambie, kuna mtu yuko hapa, ukimwambia fumba macho yako tuombe, yani anaona picha, yuko nyumbani, yuko kwa babu, anaona mpaka makaburi yale yaliyozikwa karibu, mengine yamezikwa ndani ya nyumba, anayaona, niko nyumbani, niko hivi. Uwepo wa Mungu hauko kwako kabisa. Pambana na hilo jambo liondoke. Neno naomba ulishike sana hili jambo, litakusaidia. Jumapili nitarudia kutolewa kwenye uwepo wa Mungu. Zamani ulikuwa mwombaji, ukianza kuomba saa nzima unamaliza, lakini sasa hivi ni dakika 2 tu na unachoka kabisa. Unasikia tu moyo au unasikia unaambiwa, hebu uliyoomba yametosha, yamefika. Jitahidi kukataa hiyo sauti, jitahidi kuikataa hiyo roho. Shetani haji kwa nguvu, ni kidogo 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 tu. Ulikuwa unakuja Ijumaa kanisani, lakini leo ndo wamepanga mambo ya SACCOS leo. Saa 6 kamili unatakiwa uwe pale, na siku ya leo ndo wewe wanakupa hiyo fedha.
Hapa tunapoona kiti ni cha moto, mara unaangalia unazunguka ili uwahi service. Shetani anazo njia. Mshinde shetani kwa jina la Yesu. Mkatae shetani kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, mpingeni nani? Naye atafanya nini? Hebu rudia tena, mpingeni nani? Naye atafanya nini? Sasa bila kumpinga atafanya nini? Atakaa kwako. Kama humpingi atakaa. Ndugu zangu, ninaomba sana na kusihi kwa jina la Yesu, kitu chochote unachoona kinakupinga, kinapingana na Mungu, fanya vita, fanya juhudi yoyote ukikatae. Kimeshaona unakoelekea ni kuzuri, kimeshaona unakokwenda kuna baraka. Na ninaomba nikupe siri leo, mtu yeyote ambaye huna vita huna kitu. Mtu yeyote kama huna vita, yaani wewe jitoe kabisa, huna kitu. Ndio maana Biblia inasema jaribu halina budi kuja, lakini unakuwa na nini? Hauwezi ukapenya tu bila ukuta. Mimi huwa nawaza mpaka leo, nafikiria kwenye ufahamu wangu, wana wa Israeli ni Mungu aliyewafuata Misri, ni yeye, na akasema twendeni niwapeleke kwenye nchi ya ahadi. Lakini jinsi alivyowatoa, cha kwanza wanakutana na bahari. Si wangesema sio Mungu, mbona bahari hii tumekutana nayo, ngoja tugeuze turudi Misri. Lakini wakamwambia Musa, sasa tunapendaje hapa? Musa naye akapiga maji yale, njia ikapatikana. Wameendelea, wamekutana na ukuta wa Yeriko. Yaani wanatakiwa wapite kwenye ukuta kama huu, ndio njia iko hapo, ili waendelee na safari. Lakini ule ukuta ulikuwa mkubwa sana. Yaani watu wanapoandika vitabu wanasema magari manne yanatembea kwenye ule ukuta. Sasa waza ukuta wa kutembea magari manne yamepangana, alafu ulikuwa mrefu sana. Wewe ukirusha mshale, mshale haufiki, lakini yule wa juu akikulenga mshale unashuka mpaka kwako. Ilikuwa ni mbali sana. Wakauzunguka ule ukuta ukadondoka, wakaendelea mbele. Walipigana kimwili, wakapigana kwa marungu na mapanga. Ukiwauliza kama ungekutana naye leo, angekwambia nafiki tulipigana, tulikuwa ni sisi. Mungu anasema na sisi. Kitu unachokifuata, kitu unachokiendea, kitu unachokitafuta, kama hujapigana huwezi kukipata. Iwe ndoa, kama hujapigana huwezi kuipata. Iwe biashara, kama hujapigana huwezi kuipata. Iwe afya yako, kama hujapigana huwezi kuipata. Lazima upigane. Pale msalabani yalikwisha, nimekombolewa kwa damu ya Yesu, mimi niko huru. Wewe kwa nini waandike Efeso 6:12 hatufanyi vita kwa njia ya mwili kama vita imeisha? Kuna eneo lako unatakiwa kufanya vita. Mungu yupo, lakini unatakiwa ufanye vita ili abariki kazi ya mikono yako. Unatakiwa ufanye vita ili upate haki zako. Unatakiwa ufanye vita ili uweze kuvuka. Mwambie jirani yako, fanya vita, usilale. Umelala sana toka utoto, wakati huu ni wa vita. Pigana vita uweze kushinda. Mimi ninaomba nikwambie jambo. Sielewi kwamba tanisamehe, yaani ninaona sijui tunapandiwa nini unapookoka. Yaani walokole tumekuwa ni wavivu kweli kweli.
Yaani ukiokoka sijui kuna kanini kanaingia, sijui ndio tunatolewa kwenye uwepo wa Mungu jamani. Nimepeleka binti mmoja kwenye kazi moja ya renovation. Binti alikuwa yuko vizuri, anaimba kwake na deli vizuri, anaheshima vizuri. Kaenda kapewa kazi kawa manager wa eneo. Yaani nakwambia nimeletewa vituko mpaka nikasema ni yeye au mwingine. Sio huyo tu, ni wengi. Nimemtolea huyu mfano kwa sababu nilikuwa namuona, yani pastor kila akiongea neno moja anapiga magoti, pastor say. Hapo naona huyu nikimweka sehemu huyu hata maisha yake yatabadilika. Yaani ule mwezi mmoja alikuwa akawe tu hapo. Ule mwezi wa pili akanipigia simu akaniambia, nasikitika sana, kachota pesa milioni 3. Yaani baada ya mwezi mmoja kamwambia, kwa sababu ana wenzake tukaendelea kuchunguza, inawezekana sio yeye. Tukaendelea. Tamaa, msicheze. Maana alikuwa kwenye M-Pesa, mambo ya benki, NMB, CRDB, yote TCB, yote anakamata zile hela, yani zinamchanganya. Juzi tu hapa kachota tena hela milioni 1.5. Niuliza analipa shilingi ngapi mshahara? Analipa milioni 1.500,000. Kwa sababu ndio yeye anakusanya pesa ya benki anazipeleka yeye. Na miamala yote anafanya, anajumuisha, anaweka. Haridhiki. Sasa mimi nimekupeleka mchungaji wako, nadaiwa milioni 3.5 nilipe, nitatoa wapi sasa? Na mimi nilikupeleka tu wewe kwa wema ukafanye kazi, wewe unalipa milioni 1.5, badilisha maisha yako. Sio huyo tu, kuna kijana mwingine Goba. Hivyo hivyo. Sasa ninawaza, tunakuwa tumeokoka ndani kweli au tunakuwa tumevaa koti nje? Hebu nisaidie, ni koti nje au tunakuwa tumeokoka? Eh? Kwa hiyo hatujaokoka ndani. Tumpigie Yesu makofi. Mimi naogopa. Naomba nikwambie usinifuate kuniambia nikupeleke kwenye kazi. Siwezi tena. Naomba nikwambie kabisa kabisa siwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu nimepata mkongoto. Hakuna. Ndio maana nikasema watu wengi tumejifichia kwenye mti kama walivyojificha Adamu na Eva walipojiona wako nini? Tumejificha kwenye mti, nafikiri Mungu atuone, anatuona. Huo mti ni ule. Toka kwenye mti uliojifichia, uwe mwazi, tukuone, tukusaidie. Tumpigie Yesu makofi. Sisemi vibaya, lakini mnatuangusha tunapowapeleka sehemu. Nikawa nimegundua kwamba tatizo sio mchungaji amekupeleka. Tatizo sio kwamba mchungaji amekuombea kazi. Tatizo liko kwako. Tabia yako ikoje? Tabia. Tunaangushwa na tabia. Ni kweli mimi nimekupeleka, ni kweli mimi nimekupa kazi, lakini kitakachokukalisha pale ni tabia yako, sio mchungaji tena. Kama umeelewa, nyosha mkono namna hii. Ninaomba Mama Adolf Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako usitoke kwenye uwepo wa Mungu. Ukitoka utakutana na magumu unakokwenda. Ukitoka kwenye uwepo wa Mungu utakutana na magumu.
Ukitoka kwenye uwepo wa Mungu utashambuliwa. Ukitoka kwenye uwepo wa Mungu utavaliwa na kitu chochote. Kaa kwenye uwepo wa Mungu na Mungu atakubariki. Samahani. Kuna watu, angalia tu mtu aliyeokoka halafu akaamua kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Mwangalie alivyo, mwangalie anavyoshambuliwa, mwangalie alivyobadilika. Yaani wewe unakuwa ni mtu wa vita kila siku kwa sababu ya kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Kila siku unapoamka hili haliishi, unapoamka hili halitoki, unapoamka hili linakufuata. Mtu uliyeokoka, nakushauri sana, mtu uliyemkimbilia Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pamoja na kwamba kuna vita, pamoja na kwamba mambo yako hayaendi, ng'ang'ana na Yesu, yatakwenda tu kwa jina la Yesu. Ng'ang'ana, ng'ang'ania. Namwona, namwangalia sana, namsoma kila siku. Baba yetu wa imani aliyemng'ang'ania malaika akamwambia hutoke hapa kama hujaniachia baraka. Anamwambia Bwana, niachie, kumekucha, mimi niende, nitarudi siku nyingine nikupe baraka. Anasema hutoki hapa. Kuna vitu lazima ung'ang'ane, kuna vitu lazima ung'ang'anie, kuna vitu lazima uende mbele kuliko wengine. Mpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako, ng'ang'ana kwa Yesu, ng'ang'ania kwa Yesu, utathibitika kwenye maisha yako. Maana maisha tuliyo nayo bila Yesu haiwezekani. Mwangalie ndugu yako tu aliyeacha njia ya kuja kanisani. Mwangalie ndugu yako wa karibu ambaye alikuwa anasali, sasa hivi haji kanisani. Mwangalie hali yake ilivyobadilika, kwa sababu shetani anatusubiri tu, anakusubiria tu. Yaani wewe ndiye unayekuja, anakusubiria, anakuja kwako taratibu. Maana leo anakuambia wanaanza saa 5, si hata saa 6 utakwenda pole pole tu anaanza. Siku ya leo kaa nyumbani, pumzika, utakwenda Jumapili, si kesho kutwa. Yaani yeye huwa ni taratibu, ni taratibu, ni taratibu. Sauti ya pili unaisikiliza ile sauti ya pili, unaisikiliza ile sauti ya pili, mwishowe unakuwa wa hivi. Naomba leo Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba na ninakuruhusu kabla ya kusonga mbele, nataka pointi hiyo uwe umeikamata, uniulize swali, alafu baada ya hapo nitaongeza mengine ambayo nakuja. Lengo kubwa ni kujifunza neno la Mungu. Lengo kubwa ni kujua unakwama wapi, kwa nini uko kama ulivyo, umetoka kwenye uwepo wa Mungu pamoja na kwamba unakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu. Samsoni alipozaliwa alikataliwa kutumia kilevi cha aina yoyote. Samsoni aliambiwa asile zabibu, hata maganda yake asile. Lakini Biblia inasema Samsoni alikuwa anakula zabibu na maganda yake alikuwa anakula. Aliambiwa Samsoni kwenye Biblia asisogelee maiti, iwe ya dada, iwe ya baba, iwe ya shangazi, asisogelee maiti ya aina yoyote. Lakini Samsoni huyo huyo akawa anabeba taya ya nini? Ya punda, anapiga watu wanakufa. Amesogelea maiti, hajasogelea? Walikuwa wanamkuta kwenye mashamba ya zabibu.
Samsoni marafiki zake walikuwa walevi. Sasa ule kumbe shetani amemtoa kwenye uwepo wa Mungu muda mrefu. Alivyovamiwa na Wafilisti akasema nitafanya kama ninavyofanya. Amekuja kufanya anavyofanya, hana nguvu yoyote, kwa sababu alishatolewa kwenye uwepo wa Mungu muda mrefu. Ni nini kinachokutoa kwenye uwepo wa Mungu? Ni matendo yako. Mungu anageuza uso, anakuacha. Matendo. Bwana asifiwe, sio sababu. Pigie Yesu makofi. Samsoni akatobolewa macho, lakini Samsoni alikumbuka kumwambia Mungu, Baba, naomba unisamehe, nikumbuke mara hii tu na mimi nijilipize kisasi. Mungu akarudisha nguvu. Hebu sema, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, nikumbuke mara hii, nikumbuke mara hii tu, na mimi nirudi kwako, niwe na afya njema. Nikumbuke mara hii tu, nirudi kwako, kazi ya mikono yangu unibariki. Nikumbuke mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya ndoa yangu, hebu iguse. Nikumbuke mara hii tu, kwa namna ya rohoni, maana Baba nimekukimbilia, niko mbele za uso wako, nakataa kutolewa kwenye uwepo wako. Asante Yesu, amen. Ninaomba uliye na swali, karibu sasa. Ninaomba Mungu akusaidie. Tunakwenda hatua na hatua. Eneo nililofundisha nisikupeleke mbali, kama maana tunajifunza Biblia kwa njia hiyo. Karibu sana. Adam na Eva wakatolewa kwenye uwepo wa Mungu, wakaendelea na matatizo haya. Ndugu yake Kaini pamoja na Habili, mmoja akamwambia ndugu yake, hebu twende uwandani. Akatolewa kwenye uwepo wa Mungu, akaenda kuuawa. Haya, ukiangalia mbele utaona watumishi wa Mungu wengi, anajiona yuko kwenye uwepo wa Mungu, kumbe alishatolewa muda mrefu. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ningeomba mpunguze maiki kidogo sauti, na naomba muangalie watu wanaotaka, maana ni bado somo langu linaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shetani, tunaona kwamba shetani, ila tunaona kwamba nyoka ndiye aliyemdanganya Hawa.
Ndio, ndio,
Na umesema mara ya kwanza kwamba wakati huo shetani alikuwa ameshatenda dhambi.
tupwa, ndio.
Je, kama alikuwa ameshatenda dhambi na nyoka ndiye aliyemdanganya Hawa, na Hawa, Adamu na Hawa, bustani ya Edeni ilikuwa mbinguni au ilikuwa duniani?
Mungu akubariki. Bustani ya Edeni ilikuwa duniani, na sheria ya rohoni, kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho zinakaa roho. Mungu ni roho, anakaa mbinguni. Malaika watakatifu ni roho, wanakaa mbinguni. Shetani ni roho, alikuwa mbinguni akatupwa na malaika zake. Ulimwengu wa mwili vinakaa vitu vinavyoonekana. Mtu anaonekana, miti inaonekana, mashamba yanaonekana, gari zinaonekana. Ndio ulimwengu wa mwili sasa vinaonekana. Lakini baba wa ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa roho. Hakuna jambo linaloweza kutendeka ulimwengu wa mwili bila ulimwengu wa roho. Sasa sheria iko hivi, kinachotenda kazi ulimwengu wa mwili hakiwezi kuja na roho kama Yesu alitakiwa aje na roho, lakini akavaa mwili kuja kwetu. Kwa hiyo kinachotoka ulimwengu wa roho lazima kivae mwili ili kije duniani kufanya kazi. Kwa hiyo shetani ni roho, alishindwa kutumia roho yake, ikabidi nyoka alikuwa mwerevu, ni mnyama mzuri, roho ya shetani ikaingia ndani ya nani?
Ya nyoka aliyekuwa mwerevu, akasema na wale. Kwa hiyo roho haiwezi kuja yenyewe, lazima itafute mwili. Malaika wakati wanakwenda kwa Ibrahimu ni roho, lakini walivaa miili ya watu, akiwepo na Yesu tena alivaa mwili, wakamtokea Ibrahimu, wakala na chakula. Kwa hiyo tu ninachotaka kujibu kwamba shetani ni roho. Kwa hiyo anapotenda kazi anaingia ndani ya mwili ili aweze kufanikiwa mambo yake. Mungu akubariki.
Ongezea hapo hapo. Kuna andiko fulani inasema tangia uliumbwa ulikuwa msafi katika njia zako ukakengeuka.
Ndio.
Sasa pale ndipo pananichanganya kwamba
Alikuwa mzuri, alikuwa ni malaika wa sifa, sifa zote malaika walikuwa wana sifu kule mbinguni. Kwa hiyo vinanda, vinubi vilikuwa ndani ya mikono yake. Sasa akapata kiburi. Kuna watu wengi wanatumia lugha za kawaida. Pata cheo tujue tabia yako, pata fedha tuone tabia yako. Kuna watu wako hapa, ukipata tu cheo huwezi kuingia kanisani. Kuna watu wako ukipata fedha kinakuwa kituo cha polisi. Kwa hiyo alijiona shetani kwamba awe kama Mungu, na ndio maana akatupa hapa hata nchi pamoja na malaika zake. Alikuwa ni mzuri mbinguni, alikuwa ni malaika wa sifa. Kule mbinguni kuna malaika wengi wanaotenda kazi na majina yao, lakini nikupe malaika wanne tu. Kuna malaika wanaitwa makerubi. Hawa wanakaa kwenye utukufu wa Mungu, wana mbawa sita. Mbawa mbili wanafunika nyuso zao, mbawa mbili wanapaa na mbawa mbili wanafunika miguu yao. Wanaitwa maserafi. Wanakuja malaika wanaitwa makerubi. Hao ndio walitumwa na kuenda kulinda huko kwenye bustani ya Edeni. Ukitoka makerubi, wanakuja malaika wakuu. Malaika mkuu wa kwanza ni malaika Mikaeli ambaye ni malaika wa vita. Malaika wa pili ni malaika wa taarifa na ndoto, anaitwa Gabrieli. Yeye ukiota ndoto ya Mungu, yeye kama kuna taarifa yoyote lazima malaika waje. Malaika watatu, tumefika wangapi? Wako watatu wote. Tumefika watatu, nyie mko wawili. Nimeanza na makerubi, nimeanza na maserafi, nikaja makerubi, nikatoka hapo nikamtaja Mikaeli watatu. Kwa hiyo tuko wangapi? Ambaye ni nani? Gabrieli. Huyu Gabrieli, mfano wakati Danieli amefunga siku 21, majibu yake yakatoka siku hiyo hiyo. Akaambiwa huyo sasa Gabrieli, mpelekee taarifa kwamba yeye ameshinda maombi yake. Wakati Gabrieli anaondoka kumpelekea majibu, alizuiliwa njiani Gabrieli, akaona kuna vita, ilibidi asimame, hakuweza kumpelekea mpaka aliyekuja wa eneo lake. Wa eneo lake ni nani? Mikaeli, malaika wa nini? Wa vita. Wewe leo umepewa kazi tu kupeleka hela benki, lakini unawasumbua kweli ofisini, mnanichelewesha pale, mara unawaambia mbona mmechelewa kuwahi. Fanya eneo lako, eneo ambalo halikuhusu acha. Unafikiri malaika Gabrieli alishindwa kufanya vita na Mungu, na yeye ana malaika, lakini akajua sio eneo lake, akamsubiri mwenye eneo kufanya vita. Eneo ambalo halikuhusu, tuliza, nyamaza, funga kinywa chako, mwache mwenye eneo atende. Tunaanguka mambo mengi kwa sababu ya kuingilia maeneo ambayo sio ya kwako. Mpigie Yesu makofi. Mikaeli akaja akapigana vita ile, Alipoimaliza akaondoka Mikaeli nani, akaondoka Gabrieli kumpelekea taarifa, nilizuiliwa, anasema na mkuu yule wa anga alinizuia. Kuna mambo yamekuharibikia ni kwa sababu kuna vitu havikuhusu, lakini unavibebelea mpaka yani hulali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, ndugu yangu, naomba nikwambie, shetani alitupa zamani, lakini shetani huyo yule alikuwa mbinguni, alikuwa malaika wa sifa, ndio ilikuwa kazi yake. Aliasi alipokuwa malaika wa sifa, aliwaza moyoni mwake akakae na Mungu alipo. Mungu ndiye aliyemuumba, Mungu ndiye aliyetuumba sote. Unawaza ukakae pale. Roho ya kiburi, roho ya tamaa. Mungu akubariki. Ninaomba mwenye swali mwingine, karibu. Karibu uliye na swali. Karibu uliye na swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi samahani, naomba unieleweshe vizuri.
Ndio.
Huyu Hawa alipodanganywa na shetani alianza kula lile tunda kabla Adamu hajaja.
Ndio.
Kama naomba niendelee.
Unajua,
Kama alikula lile tunda alijionaje?
ndio,
Maana inaonyesha mara ya kwanza walikuwa katika ulimwengu wa roho walipokula lile tunda, na ndio hata Adamu alipoitwa akala lile tunda, kumwangalia mkeo akaona yuko uchi, wakaenda kutafuta nguo za kuvaa.
Ndio.
Kwa nini na Adamu naye alikuja hakumuona huyu kwamba amekosea, amekula lile tunda na yeye akala?
Mungu akubariki. Unapoombewa kuna mchakato. Unapokuwa hata ukienda tu wanaotengeneza nguo, mzee Kabuyoka, huwa ni pamba tunayoilima inaingia ndani ya mashine, inachakatwa, inachakatwa, na baadaye utaona wanatoa shuka, utaona wanatoa nguo, utaona wanatoa kitu fulani. Kwa hiyo alipokula pale pale, na yeye akampelekea mmewe pale pale, na yeye akala. Hakukaa muda, hazikupita siku, hapana, siku hiyo hiyo, wakati huo huo. Kama nimekula ghafla mimi hapa nikaanza kuchanganyikiwa na kuletea na wewe, hautanijua wakati huo. Lakini tu kwa kifupi ni kwamba alipokula ile tunda akampelekea na mumewe. Kwa hiyo alipompelekea na yeye akala, wakajiona sasa wako uchi. Na mimi huwa nawaza hapo mambo mawili. Jambo la kwanza huwa nawaza inawezekana Eva hakuchanganyikiwa mapema kwa sababu maagizo hayakuwa kwake, yalikuwa kwa nani? Kwa Adamu. Kwa hiyo alipopewa Adamu akala lile tunda, tayari ile sauti aliyokuwa ameelekezwa ikaanza kufanya kazi. Mungu akubariki mzee Kaberuka. Mwenye swali la mwisho, karibu. Mimi niwaombe tu siku kama za leo, Jumatano na Ijumaa, hebu jaribu kutafuta maswali ndani ya Biblia, ndani ya maisha yako. Kuna maswali mengi, kwa sababu mimi huwa namuomba Mungu, mimi huwa najiandaa kwa ajili ya maswali. Sasa nikifika hapa nikikosa maswali najisikia vibaya, naona sijafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Karibu, karibu, karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baba, naomba unisaidie.
Ndio,
Kuna ndoto moja nimeiota leo kidogo imenichanganya.
ndio,
Eti nilikuwa nimeamka nikawa natoka nje.
ndio, ndio,
Pale ninapokaa pana geti. Kwa hiyo nilipotoka nikawa nimefungua geti. Mimi nilipotoka nje kuangalia mbele nikaona ukuta umeanguka. Yaani kama mvua ilinyesha kubwa, kwa hiyo ukuta ukawa umepigwa, umebomoka wote. Nikawa najiuliza, mbona mimi nimepita getini, inakuwaje sijaona ukuta? Lakini nikasikia watu wanasema lazima tuingie.
Lazima tuingie humu ndani kwa sababu watu wanaoishi humu ndani wanaringa sana, na leo kwa sababu hamna kizuizi tutaingia. Nikaona kundi kubwa la watu linaingia. Kuangalia upande mwingine nikaona ukuta wa upande huu nao umeweka ufa mkubwa tu, yani kwamba kama ndo itanyesha mvua na ule nao ungeanguka. Lakini sasa nikawa najiuliza, mbona mimi nimepita getini, mbona wenzangu hawawezi kupita getini? Ila wale waliokuwa wanaingia na kuongea, lazima tuingie humu, lazima tuingie kwa sababu hatuna kizuizi. Baadaye nikaona yani kama wimbi kubwa la maji linakuja linapita pale kwenye ule ukuta ambao umebomoka, nikashtuka.
Mungu akubariki. Ndoto imechanganya, iko mara mbili. Ni kweli kwamba kwenye maisha yako kuna watu wanakutafuta, na bahati nzuri, pamoja na kwamba wanakutafuta, Mungu amenyosha mkono wake akutoe. Lakini sio kwamba umetolewa ndio umeishinda vita. Hapana, kuna vitu bado vinakufuatilia kwa sababu ya familia yako, ya matukio mengine. Sasa ni nini kilichotokea ukaona hao watu wengi wanakufuata? Ni nini kilichotokea ukaona maji yanabeba nyumba?
Hapana, yani wale watu baada ya mimi kutoka getini, sasa nilipokuwa naangalia ndani, kwa sababu nilipotoka sikuona ule ukuta kama umedondoka, ila baada ya kutoka nje sasa ndio nikaona ukuta umedondoka, kwamba watu wanaingia kutoka nje wanaingia ndani, wakawa wanasema sasa
Ndiyo, ndiyo, sawa. Ukauona umedondoka, sawa. Hapo hapo ndipo nilipokuwa nataka. Ukuta umedondoka. Wale watu wakati wanadondoka ukuta walikuwa ndani au walikuwa nje?
walikuwa nje
Sasa ulipodondoka wakawa wanaingia wapi? Ndani.
wanaingia sasa ndani, wanaingia ni pale uani, sio wanaingia ndani kwangu, yani wanaingia pale uani kwamba wanasema hii nyumba huwa hatuingiaje, lakini leo kizuizi kimeondoka tunaingia.
Pale uwani. Sawa.
Kwa hiyo likawa kundi kubwa sana la watu limeingia.
Sawa.
Sasa nikasema kwa nini wanaingia hapa? Mbona geti liko wazi? Mimi nimetokea getini, kwa nini wasiingie getini? Yaani sasa nikawa najiuliza maswali mwenyewe. Sasa nikiwa najiuliza ndo naangalia na upande wa pili sasa wa ukuta, naona nao umeweka ufa mkubwa, ina maana na muda si mrefu ule ukuta nao utadondoka.
Unadondoka. Ndio.
Sasa nikiwa naangalia sasa nikawa najiuliza huu ukuta unaangushwa na nini? Mbona umeanguka tu maeneo haya hapa getini? Ndio nikaona yani wimbi kubwa la maji, yani nimekuja nimepitia pale kwenye ule ukuta ambao umebomoka.
Mungu akubariki. Tafsiri ya ndoto hii, unajua ukielekezwa hauwezi ukaamini, lakini ndivyo hivyo na kuelekeza sasa. Maji huwa ni baraka siku zote, lakini ukuta umetangulia kudondoka kabla yao, na wewe sehemu uliyodondoka ukuta ndipo unapoishi, si ndio? Naomba uhame, hama mara moja. Nakwambia mimi, lakini niliyesimama, hama mara moja, kwa sababu wewe Mungu amekutoa, lakini yaliyokuja kutokea huko nyuma ni vurumai. Labda kuna watu wengine walisaidiwa wakatoka, lakini inasema kwamba kuna tatizo litatokea pale unapokaa. Ni muda mchache, unaweza ukaandika ndoto ukasema leo na mwisho wa mwezi utaona. Kwa hiyo ni Mungu anasema na wewe, eneo unalokaa ondoka, ondoka, ondoka. Uliza swali sasa, mbona unarudisha maiki haraka haraka? Niulize kama kuna jambo lolote. Wewe umesha, yani ile ishara ya kutolewa wewe maana yake ni uzima, na ile ishara ya maji uliyoyaona ni baraka, lakini ukuta umeshadondoka tayari, wewe umetolewa. Kuna tatizo unapoishi, kuna uvamizi unapoishi, unatakiwa kuondoka mara moja.
Ni kweli tunatamani labda Mungu akitusaidia tunaweza tukaondoka makao huu. Tunaomba Mungu
Ndio.
Ila kuna siku mwenye nyumba alishawahi kuniita akaniambia kwamba kwenye nyumba yake anakosa raha, inamnyima amani. Lakini nikimuuliza sababu ambayo inamfanya mimi nimnyime amani, nimnyime raha, hajawahi kunipa sababu. Lakini yani baada ya hapo kumekuwa tu na visa.
Mungu akubariki. Yaani ni agizo la Mungu kuhama na Mungu atafungua milango utapata fedha. Tumpigie Yesu. Yale maji ni baraka, nimekwambia. Ule ukuta kudondoka, ndo huyo mama mwenye nyumba ambaye anashambuliwa na baraka za Mungu. Kwa hiyo yale maji yanaposhambulia ule ukuta, anaharibikiwa, vitu vyake haviendi. Wewe unayaona maji, lakini ni baraka za Mungu. Ule ukuta ni yeye huyo baba mama mwenye nyumba, wanashambuliwa, mambo yao yanadondoka, mambo yao yanakuwa na ufa. Kwa hiyo kwa maombi, hata leo utakapoomba hapa unawashambulia kule, sio mpaka ukamtaje jina. Hapana. Umenielewa?
Baba, sijui nisimamishe kwenye andiko kwa sababu watu wanaangalia sana, kwa sababu wiki iliyopita
Ndio.
alinifuata
Huyo mama.
akaniambia, mwanangu, unajua hapa mtaani kuna wachawi sana. Nikamwambia ni kweli, lakini tuendelee kumwomba Mungu.
Ndio.
Akaniambia sawa. Akaniambia lakini kuna kitu nataka tufanye. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia nataka ununue karafuu alafu nilete, nataka tuchome nyumba nzima. Kwa hiyo na wewe uchome kwako.
Ndio hayo, anataka kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Unataka utolewe kwenye uwepo wa Mungu ili awe na nguvu ya kukupiga. Amekujaribu, anashindwa kwa sababu unaomba. Maombi ni silaha. Kwa hiyo endelea na ratiba yako. Utakapochoma tu karafuu, unakuwa karafuu. Tumpigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Naomba mwenye swali nyingine, karibu. Ninaomba tumalizie. Yaani ninapenda, hebu tafadhali tuangalie wanaonyosha mikono. Mpe mic na Mungu ambariki. Karibu. Karibu mwenye mic, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo mchungaji, nimeelewa kwa sehemu, lakini kuna sehemu ambayo bado
Hujaelewa. Mfano nini?
sijaelewa. Nimeelewa vizuri, kumbe bustani ya Edeni ilikuwa duniani
Ndio.
na Mungu sasa sijafikiri kwamba alikuwa mbinguni,
Mungu alikuwa mbinguni.
na hapo hapo narudi kujiuliza kwamba Adam na Hawa kipindi hicho walikuwa wanamuona Mungu kwa macho,
Jua likipunga, Biblia inasema alikuwa anawatembelea, anaongea nao.
lakini huyu shetani walikuwa hawamuoni, ndio maana akaingia kwenye umbo la nyoka.
Ni kweli kwamba inawezekana kwa sababu walikuwa ulimwengu wa roho enzi ile hawajatenda dhambi na Mungu hajageuza uso. Walimuona shetani kwa sababu aliongea naye, akawaambia mtakuwa kama Mungu, si walimuona? Ehe.
Na kitu kingine, swali linanitatiza kwamba mimi pale ninaposema kwamba shetani aliumba, kwa hiyo kumbe Mungu aliumba roho au kiumbe.
Ndio.
Ndipo nataka nijue kwamba kumbe Mungu alikuwa anaumba roho.
Yaani Mungu aliye hai alipomuumba shetani, shetani ni roho, malaika ni roho, hawana miili.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo na shetani naye alikuwa malaika wa sifa na alikuwa mbinguni. Ehe.
Kwa hiyo tena ndipo hiyo bustani tumesoma kwamba ikawa inalindwa na makerubi. Sasa
Kulindwa na makerubi wakati wametenda dhambi Adam na Eva wakafukuzwa. Unapotenda dhambi, unapomkosea Mungu, Mungu nimesema anakutoa kwenye uwepo wake, unatolewa kwenye uwepo wake. Kwa hiyo lengo kubwa la shetani kuwafuata na kuwadanganya Awatoe kwenye uwepo wa Mungu ili ashughulike nao wanadamu, na kweli aliwatoa akashughulika nao. Shetani alikuwa mbinguni, alikuwa malaika wa sifa. Alipokosa akatupa hapa nchi. Sasa hivi anaitwa nyoka wa kuzimu, audanganyaye ulimwengu.
Ndio.
Mungu akubariki.
Bado hapo kwamba sasa baada ya hiyo bustani kulindwa haionekani huku ulimwenguni, inarudi mbinguni. Maana hapo ndipo tena sijaelewa kwamba ipo
Haitaonekana huku, maana tuko Dar es Salaam. Bustani ya Edeni iko nchi za watu, ukienda huko inaonekana kule kwenye nchi za watu inaonekana ipo. Umenielewa? Lakini sasa hivi wameshajenga watu huko, mambo yamebadilika. Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Tutatengeneza darasa ili uweze, tutatengeneza darasa la wokovu, ni muhimu sana. Amina, amina. Yote haya kwenye darasa la wokovu yanafundishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu baba.
Mchungaji, samahani.
Bila samahani, mimi nahitaji maswali na nimeacha muda kwa ajili ya maswali.
Haya
Karibu.
mambo ambayo yametokea sasa karibu kwa mwaka mzima sasa, dunia nzima, maporomoko, nyumba zinabomoka, watu wanakufa, mamilioni wamekwisha kufa.
Ndio, ndio.
Na hii juzi hata Rwanda huku kulikuwa na maporomoko huku magharibi na kaskazini, watu wamekufa wengi zaidi ya 100. Hii ilikwisha sema kwamba ndio mwisho wa dunia unakaribia. Kwa nini wachungaji msikusanyike mkazieleza serikali na serikali wakaelewa, wakaanza kuwaeleza wananchi, waanze wale ambao hawamjui Mungu waanze kumwomba Mungu, kwa sababu hata kama alikuwa anapigana awe na mali.
Mzee Kaboyoka, Mzee Kaboyoka, Mungu akubariki.
Naam.
Wewe ulikuwa mlinzi wa rais, ulikuwa Ikulu. Ulishawahi kumpeleka ndugu yako kumsalimia rais tu akapita kwenda kwa rais?
Kwenda wapi?
Kwa rais, yaani mtu tu wa kawaida akamsalimia rais, unaweza ukafanya jambo hilo?
Kama ameomba nampeleka.
Kama ameomba unampeleka. Hivi leo mimi niondoke hapa, sawa, nina kibali tu cha Mahanaim, nikaseme naomba nionane na rais, nitakubaliwa?
Hapana, nilikuwa nina maana kwamba mkutane nyinyi mueleze watu waanze kuelewa na serikali itaona
Ndio, ndio. Tutaelezaje?
kwenye mikutano.
Kwa sababu ni kwenye mkutano, ninaendaje kwenye mkutano? Usiponipeleka Mzee Kaboyoka, ninaendaje? Kwa sababu lazima wewe uuze nyumba yako alafu unipe fedha ili niende. Kama sijapata fedha nitaendaje? Mkutano uko Tanga, mkutano uko Moshi, mkutano uko wapi? Uko Mwanza, uko Bukoba, nitaendaje? Jambo la kwanza, wewe ukae na watu, mnipe hela niende. Sasa nitaendaje bila hela? Bwana Yesu asifiwe. Mzee Kaboyoka, ngoja niseme tu nikujibu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mzee yuko vizuri, anasema tukae ili tuweze kuwasaidia watu wanaokufa. Ngoja nikwambie jambo Mzee Kaboyoka, naomba unisikilize vizuri, nataka nikusaidie. Naomba kusema wana wa Israeli walipofika jangwani hawakumwabudu Mungu, wakaamua kuabudu nini? Ndama. Aliwaua watu wote. Jambo jingine la pili, Sodoma na Gomora walioana mwanaume na mwanaume, Mungu akachoma mji wote, akawachoma na wale watu. Sasa Mzee Kaboyoka, maporomoko nataka kuyazuiaje? Kama sasa hivi makanisa wanafunga ndoa wanaume na wanaume, utayazuiaje hayo maporomoko? Tuko ndani ya laana, watu tumekuwa wanyama kuliko mnyama wa porini. Nimeona nje ya nchi kabisa, kwenye kanisa mwanaume na mwanaume wanafunga ndoa, na hayo mambo Mungu aliyakataa toka zamani, Sodoma na Gomora. Akashuka Yesu mwenyewe na malaika wawili.
Wakaenda kuyaona hayo ni kweli, na mtu kateketezwa. Je, ujaribu kuziangalia hizo nchi mzee Kaboyoka unazozisema hazijaruhusu ushoga? Mungu anachukizwa na mambo haya, hata tuacha tutafariki, tutakufa. Korona haitaisha, maporomoko hayataisha, moto wa kuteketeza miji hautaisha, kwa sababu Mungu ametuacha, amegeuza uso, tumebaki sisi na shetani. Iangalie Tanzania wakati korona imeingia, Rais alisema tunamtegemea Mungu, na kweli tuliishi tukaenda vizuri. Wenzetu Kenya waliumia, wenzetu Uganda waliumia, lakini kwa sababu sisi imani ikawa kwa Mungu tulikwenda vizuri, pamoja na kwamba tukio lilitokea, lakini si kama ilivyokuwa inafikiriwa. Tumemwacha Mungu, mzee Kaboyoka, maporomoko yatakuja. Tumemwacha Mungu. Ndiyo Mungu anasema tunapomwacha tauni lazima iwepo. Hiyo ndio tauni, watakufa watu sana. Tumemwasi Bwana, ni hatari. Umenielewa mzee Kaboyoka? Watu wameasi. Naomba umpe maiki mzee Kaboyoka amjibu. Ubinadamu umekwisha mzee.
Samahani mchungaji. Swala langu nilitaka kusema hivi.
Ndio.
Sisi tuliobaki ni vizuri tuelewe sasa kwamba
Ndio. Kama wewe umebaki, naomba tumekupeleka unavyotaka. Sisi tuliobaki,
hapa, samahani, naomba nimalizie. Sisi ambao tunayaona hayo na kuna wengine ambao hawayaoni na kuyaelewa, ni vizuri wangeeleweshwa kwamba sasa hii ni zile dalili zinazoonyesha kwamba dunia inafika mwisho, ili nao waseme jana nilikwenda kuiba, leo siendi.
Ndio. Mungu akubariki. Ni sawa, lakini nilikwambia kitu. Kwanza Rose Muhando aliimba akasema hivi, shetani umepata wapi nguvu ya kuwadanganya watu na kuiba akili zao? Mzee Kaboyoka, yani Mungu ni wa mwisho katika maisha ya mwanadamu. Mungu ni wa mwisho. Hatumweki Mungu kuwa wa kwanza. Shetani sasa hivi ameleta staili, amekuletea simu. Simu hiyo mimi nitakwambia lete sadaka hapa, utakosa, lakini kwenye simu hauwezi kukosa hela ya mawasiliano. Nanielewa ninachoongea? Ni vitu vidogo vidogo tu naviangalia, lakini shetani ana nafasi. Ni ngumu mzee Kaboyoka unavyosema kwamba mimi nisimame leo niwashawishi watu mpaka wakubali kwanza Mungu yupo, mpaka wakubali kwanza na kusajili mioyoni mwao kwamba Mungu yupo na Roho Mtakatifu yupo, ni msaada kwao, ndipo watakaposikiliza. Lakini bila hivyo haiwezekani. Wewe uko hapa sasa hivi hapa, lakini ikipigwa simu tu na mfanyabiashara mwenzako unatoka nje unakwenda kuongea. Wakati unapokuwa mbele za Mungu, izime simu, sikiliza neno la Mungu liingie, baadaye nenda. Simu unayo asubuhi, mchana na jioni na usiku kucha umelala nayo, lakini unamsahau Mungu, unatoka nje na halo, niko kanisani, baadaye tutawasiliana. Unarudi, unatolewa kwenye uwepo wa Mungu, hutatoka. Endelea na simu yako. Mpigie Yesu makofi. Nisamehe kama nimekugusa. Ni vizuri kuongea. Simu haitakusaidia. Unalala nayo, unayo muda wote, unayo bado, na hapa unaendelea kuchati mbele za Mungu. Hivi Rais Samia angekuwa amesimama namna hii, halafu anawaambia ninaamuru leo mkoa wa Mwanza, utachati. Ninaamuru leo, ninaamuru leo watu mlioko hapa kidogo tupate kinywaji, utatoka nje na amesimama Samia. Naomba Mungu atusaidie sana. Mungu ni zaidi ya mwanadamu aliyemuumba. Mpigie Yesu makofi. Sema: Baba wa mbinguni, ninakuomba Yesu Kristo, jaribu langu, jaribu linalonipata, ninakuomba Baba, kwa namna ya rohoni, Liwe na njia ya kutokea, maana umesema jaribu halina budi kuja, lakini linakuwa na mlango wa kutokea. Ninaomba Baba, kwa namna ya rohoni kuwe na mlango wa kutokea jaribu linalonipata kwa namna ya rohoni, maana umesema hutaleta jaribu lililo kubwa kuzidi uwezo wangu. Asante Baba, ninaomba leo nikae kwenye uwepo wako. Ni ombi langu kwa namna ya rohoni, Yesu Kristo, nimegundua kwa namna ya rohoni shetani ananitoa kwenye uwepo wako na ananishambulia. Leo nimegundua na ninakataa kuanzia leo sitatoka kwenye uwepo wako, sitatolewa na kitu chochote kwenye uwepo wako. Na kuita Yesu Kristo, na kuita Mfalme wa falme, na kuita Baba uwe pamoja nami kwa namna ya rohoni, kwa jina la Yesu, amen. Ninaomba sasa tutabomoa kwa dakika 5 taratibu, ukiwa umekaa hapo, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nimekaa kwenye uwepo wako Yesu Kristo Nazareti, ninakushukuru na kuanzia sasa kwa namna ya rohoni ninainuka, ninasimama mbele za uso wako, maisha yangu yote na yakabidhi mikononi mwako Baba. Ninaomba kwa jina la Yesu, ninajua umemwandaa mtu Baba anielekeze yaliyo mapenzi yako. Najua Baba umemwandaa mtu ili nikute mwanapunda amefungwa na mimi niweze kutoka. Kwa namna ya rohoni ninaomba leo Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Baba kwa jina la Yesu, maisha yangu na yakabidhi kwako. Ninaomba Baba kwa damu ya Yesu, maisha yangu na yakabidhi mikononi mwako. Sitatoka kwenye uwepo wako, sitatolewa, awe jini awe mzimu, iwe laana ya familia. Baba, leo kwa damu ya Yesu ninaomba anayenitoa kwenye uwepo wako hana mamlaka, ninamkataa, ninamshinda kwa jina la Yesu. Leo nakataa kutoka kwenye uwepo wa Yesu Kristo Nazareti. Leo nakataa kutoka kwenye uwepo wa Mungu aliye hai. Nimegundua ya kwamba ili shetani aweze kukuteka, anakutoa, anakutoa kwenye uwepo wa Yesu Kristo, anakutoa, anakutoa kwenye uwepo wa Mungu aliye hai. Kuanzia leo, kuanzia sasa, Baba ninang'ang'ana, Baba ninang'ang'ania kwenye uwepo wako, nakataa kutoka, nakataa kutolewa na jambo lolote, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Anayeniita kutoka kanisani, nasema sitatoka kwa jina la Yesu. Unayenifatafata na sauti mbili kwenye masikio yangu, naomba nikwambie, sitaisikia sauti yako. Nabaki kwa Yesu, nabaki kwa Yesu Kristo, nabaki kwa mfalme wa falme, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu, wewe roho ya balaa, wewe roho ya laana, mimi sitoki kwa Yesu, sitoki kwa Yesu, sitoki kwa jina la Yesu. Nahitaji uwepo wako Baba wa mbinguni, Yesu Kristo Nazareti, nahitaji uwepo wako mfalme wa falme. Nitakaa kwako, nitakaa kwenye uwepo wako. Nakataa, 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 nakataa kutoka kwenye uwepo wako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba usimame kidogo tu, dakika 5. Sema kwa jina la Yesu, nazikamata nguvu za giza zilizojificha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nazikamata nguvu za giza zilizojificha kwenye maisha yangu, zilizojificha kwenye kazi yangu, zilizojificha kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu nasema leo, kwa namna ya rohoni nafichua, naziweka wazi nguvu za giza zilizojificha kwa sauti ya kwanza, naziweka wazi nguvu za giza zilizojificha kwa sauti ya pili, naziweka wazi nguvu za giza zilizojificha kwa damu ya Yesu. Umejificha ili unitoe kwenye uwepo wa Mungu, leo nakukataa. Umejificha ili unitoe kwenye uwepo wa Mungu, nakataa Sitatoka kwa jina la Yesu. Nakataa leo kutoka kwenye uwepo wa Mungu kwa damu ya Yesu. Nasambaratisha nguvu za giza zilizo kwenye afya yangu. Hebu sambaratisha hizo nguvu za giza, hebu sambaratisha. Nasambaratisha nguvu za giza zilizo kwenye afya yangu, nazisambaratisha nguvu za giza zilizo kwenye afya yangu, nazisambaratisha nguvu za giza zilizo kwenye afya yangu, nazisambaratisha nguvu za giza zilizo kwenye afya yangu. Leo nazisambaratisha nguvu za giza zilizo kwenye afya yangu, nazinyamazisha kwa damu ya Yesu. Nasambaratisha nguvu za giza zilizo kwenye biashara yangu. Naongea biashara, naongea biashara, biashara ya duka, biashara ya saluni, biashara yoyote zimejificha ili kunitoa kwenye uwepo wa Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu nasambaratisha nguvu za giza zimejificha ili mimi nifukuzwe kazi. Nguvu za giza nazing'oa, nazisambaratisha na uwasha moto wa Yesu Kristo, na uwasha moto wa damu ya Mwana-Kondoo. Naziharibu leo nguvu za giza kwenye kazi yangu, naziharibu leo nguvu za giza kwenye maisha yangu, naziharibu leo nguvu za giza kwenye baraka zangu, naziharibu leo nguvu za giza kwa damu ya Yesu. Naharibu nguvu za giza kwa jina la Yesu. Naharibu nguvu za giza, nazing'oa. Kwa sauti ya kwanza nang'oa, kwa sauti ya pili nang'oa kila nguvu za giza zilizonifunika. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu. Nimegundua kumbe ni muhimu kubaki kwenye baraka zako, kumbe ni muhimu kubaki kwenye uwepo wako. Nabaki kwenye uwepo wa Yesu Kristo, nabaki kwenye uwepo wa Mungu aliye hai, nabaki kwenye uwepo wa Yesu Kristo, nabaki kwenye uwepo wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nakataa kila giza kwenye uso wangu, leo nalikataa kila giza, kila giza kwenye maisha yangu, leo nalikataa. Wewe giza, wewe giza, ondoka leo, ondoka kwenye biashara, ondoka leo kwenye, ondoka wewe giza, ondoka kwenye ndoa yangu, ondoka leo wewe giza, ondoka kwenye kazi ya mikono yangu, achia kazi yangu, achia ndoa yangu, achia biashara yangu, achia amani yangu, achia uzima wangu. Asante Yesu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki. Naomba ukae. Niombe tu kwa wageni, mtatusamehe. Sisi kawaida yetu huwa tunabomoa sana, lakini kwa sababu wanafunzi wanafanya mtihani, tutabomoa siku ya Jumapili, na maombi yetu tutaomba siku ya Jumapili mpaka mtu wa mwisho.